Alafu dola 250 pale ambapo sisi tulikuwa tumesema dola 100.
Dola 100 ilikuwa nini? Inaitwaje?
Akishapakia kopa. Posho.
Ukishapakia posho ya ukishapakia kopa.
Kisha okay.
Pakia kopa. Kopa. Yes. Sisi tulikuwa tumeofa 100, wao wakasema 250.
Subiri. Mileage 900,000.
Yes.
Alafu overstay.
Dola no, dola 10.
Overstay wenyewe wameofa ngapi?
Wameomba dola 10.
Overstay.
Kwa siku 14, baada ya siku 14.
Baada ya hiyo siku 14.
Sino overstay
Yes. Sasa hili lina, nadhani jana ulisikia hapa, lina shida, lina makando kando kwa sababu kuna sisi tunaita bonus, kuna wengine wanasema ni return, si ndio? Kwa hiyo kwa sababu sisi huku members wetu wanaitumia hii kwamba unaporudisha gari, si ndio? Wanatizama kama kulikuwa na cost, gharama. Kwa mfano labda umeondoka na jeki, jeki haipo, reflector hazipo, kwa zinatolewa zile gharama, pesa inayobaki ndio unafanyaje? Unalipwa. Sasa hiyo iko karibu katika kila kampuni iko tofauti. Kwa tukasema kwenye hili hatujapata an amount for now. Kwa hiyo labda nitakuja kuiliweka kwenye hapa ninapotaka kwenda kuongea sasa. Kwa baadaye walipotupa hii proposal ya 900 tukatoka sisi tukawaachia huko, kwa sababu kuna kile chumba kidogo tulichokuwa tukimtumia leo asubuhi, tukaenda tena kukaa kwamba jamani, hao ndugu zetu madereva wametuambia 900,000, sawa, ni tunaweza kiasi gani labda tunaweza kwenda kwa convince wanachama wetu ili waweze na wao kufanya nini, kupanda kidogo, sawa. Kwa hapa sisi wenyewe tulipo tukasema jamani, fair I think 600 tunadhani wakikubali watu wetu basi itakuwa vema tuweze kushare hii 600 kwa wanachama wetu, na kama tukubali tuilete huku serikalini kwamba jamani, hiki ndo kiwango chetu. Kwa minimum.
minimum.
Mili.
Minimum, kwa sababu kuna watu wanalipa mpaka 1.2 tunavyosikia, sawa.
Sio maximum.
Lakini tulivyokuja tukarudi tena kwenye meza hii tuka offer kwa ndugu zetu hawa kwamba jamani, hii tunataka tuwapelekee watu wetu, lakini tunadhani ni hapa, mnaonaje? Wao wakasema bwana, na nyinyi mlivyoondoka na sisi tulikuwa tunafanya mambo yetu hapa, sawa, lakini tunadhani ibaki kwenye hii ngapi, 900,000, kama ile proposal yao ya mwanzo ina stay hapo. Ndo tulipoishia. Kwa hiyo tulichokuja baada ya hapo tukakubaliana kwamba within a month, ili iwe within na ile deadline ya serikali ya 90 days, sawa, sisi tuwe na hilo jibu, tuwaandikie wao barua hivi vyama vitatu, tukikukopi wewe kwamba mwisho wetu sisi ni huu. Hapo ndo tulipofika,
Na sawa.
kwa sababu ile 400,000 isingekuwa na maana, ni kwa sababu kama nilivyosema pale awali, kwa faida tu ya RAS kwamba jana nadhani wote tulikuwepo, kuna watu walisema hata 100,000 200,000 hawalipwi. Kwa ndio maana tuka come up with the minimum. We understand still 400 bado ni ndogo, lakini ni kama vile serikali ilivyotuwekea ule mshahara wa nini wa minimum, angalau mtu asilipwe chini ya nini ya hicho kiwango kuja juu.
Sawa sawa.
Nashukuru sana, asante.
Ukitupa kwenye mtandao ukaambia bwana Paranjo yani nini sijui nini, umenielewa? Ndio hivyo. Lakini sasa yale hata ukitukanwa wewe usidili na hayo. Una end in mind. What do you want to achieve? Sisi tunataka stability ya industry. Ndio la kwetu. Yaani sisi tunataka industry iwe stable. Kwa hiyo tutakwenda, na ndio maana mtu akisema tunapoteza muda, mimi siwezi kusema tunapoteza muda. Sawa? Kuna sehemu ambapo tulikuwa hatuwezi kukaa hivi tukaongea, lakini sasa hivi tunaongea. Tatizo linalojitokeza ni pale tunapotaka vitu vitokee siku moja. Kaka, karibu.
Nashukuru. Sisi tulikuwa tumeweka proposal yetu kama walivyotangulia kusema wenzetu. Tulikuwa na option tatu. Tumeleta machaguo matatu kwa wenzetu kwamba tulipwe kwa 2% ya mzigo tunaoubeba, au tulipwe kwa tani. Yaani kama akibeba tani moja kwa shilingi 1,000 basi na mimi anilipe gharama ya hiyo tani moja kwenye hizo tani zote nilizobeba. Hivyo vyote wakasema haviwezekani kwa sababu ni utaratibu mpya. Nilikuwa nimekopi baadhi ya nchi za wenzetu wanavyofanya. Kama ni utaratibu mpya.
Basi tukaja kwenye utaratibu wa kulipana kila siku, na wenyewe ikaonekana utaratibu wa kulipana kila siku, baada ya kukokotoa, nitakula hivi, nitalala hivi, nitafanya hivi, ikaonekana takiwa kulipa 70,000 kila siku, lakini tukiwa kule Kongo takiwa kunilipa kwa dola. Ikaonekana hiyo hela ni nyingi, karibia itamaliza mzigo wote gharama ya kusafirisha. Sasa mimi nikawaza tunatokaje hapa, nikaona kama tuko kwenye mkwamo, kwa sababu yote matatu kwao hayakuwa sahihi. Haraka haraka nikashauriana na wenzangu hapa, nikamwambia mtukate huu mzizi wa fitina, ndo nikaja na ofa, japo kwa
Subiri kwanza. Ukaja, tukaja, mkaja.
tukaja na ofa, yani nikasema tukashauriana na wenzangu, nikaja na ofa, yani kwa baada ya kushauriana, mimi si ndio nimeongea hiyo, nimeongea mimi, ila baada ya kushauriana vimemo memo vilipita hapa.
Sawa, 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 sawa. Sawa.
Basi kwa hiyo tukaonelea kwamba tutoe shilingi 900,000. Kwa nini tumetoa 900,000? Ni kwa sababu tumeangalia makampuni mengi yanalipa zaidi ya milioni 1 kwenda juu, alafu makampuni mengi pia yanalipa chini ya 900,000. Kwa hiyo tukaona hawa ambao hawalipi wanyanyuke waje kwenye hiyo level, lakini wale ambao wako juu wasishuke, lakini na wao wakiamua kushuka wasishuke wakaumiza hawa. Ndio tukawaambia mabosi wetu kama ukitoa 400,000, 400,000, nikamwambia 89% ya madereva wetu wa transit hawana passport. Kwa hiyo automatically 40,000 ya passport inaondoka kwenye 400,000.
Hebu subiri, nalo hili ni tatizo. Kwa nini hawana passport?
Passport kubwa hawana.
Kwa nini?
Mchakato wa upatikanaji wa passport, mheshimiwa, una mambo mengi. Kwa hiyo muda wa dereva kufuatilia ni mdogo.
Lilete nalo kama ni hoja. Tulifanyie kazi kama serikali. Umenielewa?
Ndio.
Yani mimi niwaambie, hatuwezi kutafuta shortcut tukatoka. Mzee karibu bwana.
Naomba kulijibia mkuu. Mkuu anachosema nadhani hajakifahamu vizuri, kwa sababu tuna passport ya aina nyingi, travel document zinaitwa. Hiyo unayoisema ni temporary travel document, ya kwenda na kurudi inaishi, wewe unavyopenda. Lakini kwa mpaka wetu huu nature yake nilivyoikuta ilikuwa ni shida kutumia passport kubwa, kwa sababu utakapokwenda wanakuingiza kwenye mfumo, wanakupa siku 90 ambazo ni free. Ukitoka ukirudi wanakuambia lipa business permit ambayo ni kwacha 18,000 mpaka 9,000 mpaka 18,000 kwa transit ya 9,000 kwacha ya kufikia huko unapeleka mzigo 18. Kwa hiyo ni gharama kubwa. Lakini hizi za karatasi hizi
Na kwako asije ya watendaji.
za karatasi hizi hawaziingizi kwenye mfumo, wanaona uvivu kutype. Sababu ile ya kitabu yenyewe unaingiza kwenye kwao.
Kwa hiyo inakuwa ni advantage kwao.
Sasa kama wataitaka hiyo kubwa jiandae.
Basi limeisha mzee.
Asante sana.
Mheshimiwa, naweza kuendelea?
Endelea. Nilitaka yani, unajua tunajifunza pia hapa, si ndio?
Tunajifunza, lakini pia utaratibu baada ya Mheshimiwa Rais aliyeondoka kuwepo madarakani, utaratibu wa passport hizi temporary passport inayozungumzia kiongozi ilikuwa ni ukilipa mara moja ni mwaka mzima inaenda inagongwa mpaka inachafuka, yaani mpaka wanatafuta pa kugonga hakuna mwaka mzima. Sasa hivi utaratibu hamna. Hiyo temporary hiyo passport ikishagongwa trip moja hiyo imeisha. Kuna madereva wengi wamekamatwa hapa nchini kwa sababu walisahau kugonga wakati wa kurudi. Wengine wamekutwa nazo kwenye gari kule Zambia, akiwa ile ya mwanzo wa kuigonga alafu akakata nyingine kwa sababu haigongwi mara mbili. Sasa sijajua unachokizungumza. Nilichokuwa najaribu kueleza ni kwamba wakati wanasema 400,000,
Mzee Lema, mzee Lema, mzee Lema, mzee Lema. Wewe unafanya vikao vingine hapa. Wenye pesa zao bwana. Kazi iendelee.
unaona, ndio maana nikasema wakati tunapokea ofa 400,000 tukastuka kwanza, tukaiondoa hiyo 40,000 ikabaki 360,000, lakini tukapiga mahesabu kama nilivyokupigia jana, tukakuta 350,000 ni ya chakula tu. Sasa hii gari inaendaje Kongo? Kwa sababu kisema hii ni minimum. Leo kuna katibu mkuu pale amestaafu, wamempa milioni 500, hajui hata biashara gani afanye. Rafiki yake Lema anamwambia agiza magari, anaagiza magari 50. Yanapofika yeye ni mgeni kila kitu, yeye ataambia bana minimum, kwa sababu ndo naanza, anza na 400,000. Dereva hawezi kugoma kwa sababu si mlishakubaliana, huyu hatashuka, lakini wewe unayeanza kesho, kwa sababu hili jambo Hatulitengenezi kwa ajili ya siku 90 hizi za operation. Tunalitengeneza kwa ajili ya kusaidia industry. Kesho na kesho kutwa tusirudi tena kwenye vikao kama hivi.
Tufanye mambo mengine.
Tufanye mambo mengine. Sasa je, tunawatengenezea hawa akina Pallangyo walioko sasa hivi au ni tunatengeneza na akina Shubeti watakaomiliki kesho? Kwa hiyo nikasema hapana, hii haiwezekani. Nikamwambia sasa wenzangu, sasa mnaonaje? Tupande kwa wale ambao wako chini na wale walioko juu wakiamua kuendelea kulipa hivyo hivyo, kama Wasomali wengi wanalipa tu milioni 600,000, milioni 200,000, milioni 500,000. Kwa hiyo nasema kama wakiamua kushuka, wasishuke wakaumiza watu wetu, waje kwenye 900,000. Na hao wanaolipa 400,000, 5, 6 hawa nao wapande angalau kulingana kiwango cha maisha yalivyo sasa hivi. Kwa hiyo ndio tukawakilisha kwa wakubwa wetu hawa, wakasema hii itakuwa ngumu kidogo, ngoja wafanye maamuzi wenyewe. Kwa hiyo tukaona tutengane kidogo. Wao wakakaa wenyewe na sisi wenyewe tukakubaliana kwamba hata kama hichi kiwango tulichopitisha ni kidogo, lakini angalau madereva wakasema tutafanya. Na wao walivyoenda kule wakaja na maamuzi kwamba 400,000 wamekuja kwenye 600,000. Na kwenye 600,000 wanasema hapo hapo hawezi kutoka. Lakini mwisho wakasema washirikishe wengine, sisi hatuna wa kuwashirikisha, maana sisi tunao hapa na sisi ndo hawa hawa na hoja ndo hizi hizi. Yaani hatuna jipya ambalo tukikutana tutalizungumza, kwa sababu tumezungumza nao na picha ilivyo, kwa sababu sisi ndo tuko ground, wao wanajua kuliko wewe, hao wanajua vingi kuliko wewe, na sisi tunajua kama wanavyojua, na mengine tunawaelekeza. Kwa hiyo tumeelewana, yani kilikuwa kikao kizuri sana, sijui kwa sababu tumeanza na maombi, lakini mwisho wa siku tukakubaliana kutokukubaliana. Ndio mpaka ule
Lakini angalau tuna mwelekeo, tuna ofa za huku, tuna za huku, which is ahead, a step ahead kwa kweli.
tuna mwelekeo. Hivyo yani. Sawa sawa.
Ni moja kwa moja ndio sheria? Hapana. Kuna baadhi ya makampuni yanalipa zaidi ya hiyo ofa yao, na sisi hatutaki kutengeneza kwamba nchi nzima tuwe na kitu kimoja. Na wale waliokuwa wanawalipa milioni 1.5 washuke chini. Hapana, hatuna lengo hilo. Hata mheshimiwa mmoja hapa amekiri kwamba kuna kampuni moja inalipa vizuri kweli, lakini sisi hatutaki kuwafanya madereva wa nchi nzima wawe na salary wawe na aina moja ya kipato chao cha returns, sijui mileage, sijui nini na nini. Sisi tulichokuwa tunajaribu kukiongea hapa na wote tuelewane kwamba ule uonevu ambao baadhi yao huwa wanaupata, basi sisi kama chama na sisi kama wamiliki na tuna watu wetu, tutengeneze kiwango fulani ambacho mtu asipate chini ya hapa. Kama ataongezwa ni sawa, na waimarishe chama chao cha madereva, alafu matatizo yao wayapeleke kwenye chama chao, chama chao kiwasiliane moja kwa moja na sisi, sisi tupate jina kamili la kampuni ambayo inawanyanyasa, sisi tu deal na wanachama wetu, kwa sababu sisi vyama vyote vitatu tupo hapa na hawawezi kutushinda. Wakitushinda nyinyi mpo, tusonge mbele tufanye kazi. Lakini sio kwamba eti tunawaamrisha au tunawasukuma, tunawalazimisha wakubaliane na kile kwamba nchi nzima walipo hivyo. Hapana, hatuna lengo hilo. Tuna lengo ni kwamba mkataba wao uwe unalenga hapa, mtu awe na haki. Ni kama vile ulivyozungumza jana mheshimiwa kwamba inategemeana na wewe mwenyewe ushawishi wako kwa mmiliki wako, kwa mwajiri wako, unamshawishi vipi na utendaji wako wa kazi, kwa sababu hii kazi ya transport sio ya mchezo kama hivyo. Serikali ina makodi yake, watu wa maspea wana makodi, matairi, mafuta, kuna changamoto nyingi. Kwa hiyo lazima tu balance. Lakini kuna mtu mmoja alijaribu ku explain kitu kimoja kwamba sisi huwa tunajali operation expenses za mafuta na toll za serikali, madereva hatuwaweki kwenye ile hesabu ya operation expenses zetu za kuendesha gari kulipeleka sehemu moja na nyingine. Sorry. Lakini kuna changamoto nyingine ambayo sisi huwa tunaipitia ukiachana na ndio.
Nikusaidie kitu kimoja. Swali langu ilikuwa kabla hatujaingia kwenye kuchangia,
Ndio.
upande wa ndugu zetu madereva wana vitu vinne wameviomba, si ndio?
Ndio.
Jamaa tuko wote? Ndio. Wameomba mileage, wametoa proposal yao, mna proposal yenu, si ndio? Wameomba overstay, wana proposal yao, mna proposal yenu. Ukishapakia kopa, wana proposal yao, mna proposal yenu, si ndio?
Ndio mheshimiwa.
Returns, wana proposal yao, hamna proposal.
Tunayo.
Tunamjanipa, mwenyekiti hajanipa, mwenyekiti naomba nipe.
Hapana, ipo.
Subiri, subiri. Mwenyekiti naomba unipe.
Sijampa.
Hujampa kwa matatizo yako, lakini
Umenielewa kaka wakubwa eh? Haya, nipe bwana.
Naomba baraza.
Alafu tutakuja kwenye discussion.
Mijadala yetu hii sio kwa lengo la kuwakomesha au kuwageuza watumwa hawa madereva, hapana. Kwa sababu kwanza tuna ndugu zetu wengine ni madereva, tuna watoto wetu madereva, na wao wanahitaji maisha, lakini tunapiga hesabu za hii biashara. Hii ni biashara. Biashara yoyote duniani lazima upate faida, na katika kupata faida, hata kama ni kidogo, tugawane gawane hivyo hivyo. Ndio maana tumefika kwenye meza hapa tujadili kinachostahili kusudi na sisi tusonge mbele, kwa sababu leo mimi ninaweza nikakubali hayo mahela yote hayo, kesho kutwa mimi pale bandarini nitagombania ule mzigo kwa bei ndogo, ili mradi na mimi niweze kuishi, na nina madeni kwenye mabenki. Kwa hiyo sasa mimi nitajitutumua kumpa hela nyingi, mwisho wa siku nitafeli, nitakwama, wote tutakwama. Sasa ndio maana tumekaa pamoja tujadiliane, sisi watu wazima na hawa sio wagomvi wetu wala hatugombani, tujadiliane tusonge mbele. Ni hilo tu mheshimiwa.
Dereva mtukati wa madereva wanaelewa.
Mwaka 90.
Wakati huo hamna parking yoyote hapa zaidi hapa pa juu hapa. Panaitwa Kilimanjaro hapa. Ndio tulikuwa tunakuja hapo na magari ya Interim Magoma Moto kama wanajua. Kampuni ilikuwa imeandikwa Magoma Moto. Tumefanya kazi mpaka hivi ninavyokuambia. Kiongozi, leo inaniuma sana, naumia. Baiskeli nimeshindwa kununua toka miaka ya 90 mpaka hivi. Posho ndogo. Mwaka juzi tunanunua kidumu cha mafuta alizeti shilingi 12,000 Makambako. Wakati huo ukienda Singida unanunua shilingi 8,000. Sisi tulikuwa tunalazimika, kama una ndugu yako anatoka Rwanda, Burundi, akununulie mafuta akuletee Dar es Salaam ya kupikia, kwa sababu huko mafuta bei ghali. Lakini hivi sasa tunaweza tukainua simu hapa kupiga Makambako simu. Kidumu cha mafuta cha lita 5 ni shilingi 42,000.
Endelea, endelea, endelea.
Mchele mwaka juzi tulikuwa tunanunua debe la mchele kipindi hiki kigumu cha wakulima wako mashamba wanalima, tulikuwa tunanunua shilingi 26,000 debe la mchele, lakini leo ni shilingi 52,000. Hapo chini hapo 52,000. Sasa leo hii hawa matransporta wetu wanatuambia watulipe shilingi 400,000 kwenda Kongo. Kongo tunaenda kukaa miezi mitatu. Kiongozi, mimi nimetoka Kongo hivyo unavyoniona. Gari lakini nimeiacha huko huko. Sio kwa kupenda, kwa shida.
Uko kampuni gani kwanza?
Mimi niko kampuni ya Namol.
Na?
Namol. Namol Limited. Au sihoji gari ninayoendesha, mimi niko Namol tu.
Okay, sawa, sawa. Sawa, sawa.
Umenielewa kiongozi?
Sawa.
Nimeenda huku mwezi Januari, nimekwenda kupakia magogo. Mwezi Januari. Maisha ya Kongo yanakuwa mazuri, chakula unacho. Lakini chakula kimeisha. Hata ukipewa $100 sasa hivi hapa hivi, unakwenda kwa dereva mwenzio Mtanzania, anakuambia mimi mchele ninao wa kuuza, lakini nauza $30 kwa sababu nimekuja kufanya biashara, maisha yangu mimi magumu. Bwana chonde chonde mimi mwangu bwana nitakupunguzia $25, $25. Mara uende ukanunue unga, sukari, urudie tena kununua mafuta kule kule, utafute. Sasa ndo nampigia mtu bwana, na $10 naomba unisaidie uninunulie gunia la mkaa. Gunia la mkaa kule ni $10, 15. Mpaka $20 mwenzio anakuletea. Akwambia bwana mimi $20 bwana. Sawa niletee kwa sababu nina dhiki. Kwa hiyo naomba kiwango cha hicho cha 900,000 kwanza ni kidogo.
Kwanza hebu nani?
Niache kidogo, katibu, subiri kidogo kwanza.
Subiri, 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 subiri.
Katibu nakuomba ngoja kwanza.
Sikilize,
Katibu nakuomba kidogo.
Hapana, sitaki.
Nakuomba chini ya miguu yako.
Sitaki.
ngoja,
Kwenye kila sehemu kuna kiongozi eh?
Ah, twende.
Nimemuuliza kiongozi wako kaniambia 900,000 kwamba tumekubaliana, si ndio?
Kwa hiyo mapatano yetu ni katika hivi, si ndio? Tuanzie hapa. Mimi sitaki kurudi nyuma, nimwambia mimi sitaki kufukua makaburi. Tuanzie hapa. Yaani wewe sema 400,000 ni ndogo, 600,000 ni ndogo, lakini kwenye 9 ambapo tumefika tushaweka mguu. Labda mnaambie kiongozi wenu, kwa sababu hii tuki-encourage ndio hii tunapomaliza vikao, si ndio? Tunashikana mikono.
Tunaomba tulipo hiyo 900,000.
Sawa.
Tutajua jinsi ya kubageni maisha yetu sisi.
Sawa, endelea kuongea, endelea kuongea.
Overstay. Overstay.
Yeah.
Japo viongozi wameomba iwe dola 10, lakini tungeomba iwe dola 15.
Naomba ukae kwanza. Naomba ukae, nitakuita tena.
Na Jasper.
No, sio Jasper. Kuna kitu nataka kutengeneza. Nataka kuuliza.
Kwa sababu tulikusanyana wote hapa mbele, tukaulizana wewe unalipwa ngapi, wewe ngapi. Kwa sababu tukagundua kuna walio juu ya 900,000, kuna walio chini ya 900,000. Sasa mnasemaje? Bana, sisi tulio juu wakiamua kupoteza wacha wapoteze, lakini angalau tuinue walioko chini waje na wenyewe hapa tulipo. Kwa hiyo kuna wanaolipwa zaidi ya 900,000 na kuna wanaolipwa chini ya laki.
Na ndio maana nilimwambia akae chini yule.
Kwa hiyo tumekutana hapa kati tukaweka msingi, tukauwasilisha kwa wakubwa zetu hawa.
Sawa. Ni nani dereva?
Dereva.
Karibu.
Ndugu katibu, mimi sina la kuongezea, ila kwenye dola 250 ilisemekana baada ya kushusha upewe dola 250. Ndio mwenyekiti, katibu. Upewe dola 250, sio baada ya kupakia kopa. Nilikuwa naomba nisawazishe hapo kidogo, kwa sababu kazi ziko tofauti tofauti. Kuna madereva matenki hapa na wanashusha
mzigo, ndio tukubaliana.
Kabla ya ku return.
Hiyo ni dola ya Kongo. Yaani baada ya kushusha ule mzigo ulioenda nao kule, wakati unasubiri upakilie wapi au umepakia au umefanyaje, yaani ukishashusha ule unaenda nao, hiyo ndio 250. Hii ambayo wengine wanalipia Kasumbalesa kabla hata hujashusha, wengine wanalipa
Ndio yule jamaa nilomhoji akanambia ukipita Kasumbalesa napewa 100. Ukisijui ukifanya nini siwezi kunani vizuri. Jamaa, mimi nataka tuwe on the same page, eh? Kwa sababu hivi vitu vidogo vidogo ndio unaweza ukakuta yani tunapotoka baadaye tunaona kama tumepoteza muda.
Taarifa mwenyekiti.
Yes.
Kuna kitu kimoja mimi ambacho huwa napenda ukweli na kuzungumza ukweli. Kuna kitu hapa kinazungumziwa, nafikiri tungetofautisha kati ya tenki na mazigo na magari ya mzigo, kwa sababu hata utendaji wake ni tofauti kabisa.
Hapa tunazungumzia
Hapa tuzungumze kama tunazungumza, nafikiri tungelizungumza hilo nalo pia tukaliweka wazi.
Mzee, sisi tunazungumzia dereva wa malori wanaoenda Kongo na safari nyingine. Tuzungumzie kwa sababu tukisema tuwatenge sasa hivi, hivi vikao vitachukua miaka 10. Kwa sababu dereva anayeendesha tenki sasa hivi kesho atakuja kwenye container. Kwa hiyo tukae naye tuanze kumuelekeza.
Tunazungumzia
Sisi kwa sababu hapa Mheshimiwa Katibu, naona mtumishi hapa anaturudisha nyuma kidogo. Hatutengenezi sisi matabaka kwenye hao madereva. Ndio maana hapo unaona tuzungumzii kabisa posho ya madereva wa mabasi kwa sababu Taboa hawapo. Tunazungumza na viongozi wa malori, kwa hiyo tunazungumzia dereva wa gari kubwa, posho yake ya safari. Si unanielewa? Kwenye matenki haya anayozungumzia, ndio maana tukasema sisi mambo ya temperature na nini haya tuyaache, serikali itatuitia hao watu wa mafuta, tuzungumzie temperature tu. Sisi hapa tuzungumzie masilahi yanayohusu safari, posho na mambo mengine. Kama dereva ameshusha mafuta, yeye hawezi kupewa hiyo dola 250 wala hawezi kupewa return mileage kwa sababu hakurudi na mzigo. Kwa hiyo automatically tumetenga hivi vitu kwa mafungu, kwa sababu dereva utaona kabisa hili mimi alinihusu, wewe unapewaje hela ya kukaa dola 10 10 kule wakati ulishashusha mafuta? Kwa hiyo mimi naona mtumishi usihangaike,
Sasa hapo nimekuelewa, nilikuwa sijakuelewa. Hapo amenifafanulia vizuri sasa.
Yaani hivi ilivyo mtumishi usipate shida.
Hapo Wote hapa tukuelewa hilo. Uliposema ndio tumeelewa.
Okay, madereva mmeelewa?
Mmeelewa.
Anachosema kaka mkubwa Shubeti ni sawa?
Sawa kabisa.
Dereva tenki anadai ritani ya nini? Kwa hiyo nafikiri tuende
Dereva
Uko sahihi, endelea.
wa tenki anadaije ritani, alirudi na nini?
Hakuna.
Wewe mzigo wa watu uliufikisha, ukapewa document.
Rudi nyumbani wahi mke wako.
Siku mbili tatu shafika.
Sasa hawa tunaowapa dola 10 10 ni ile mawazo wife mara anaumwa umerusha kidogo. Mara si mtoto shule hana nini, ndio overstay tunazodai.
Overstay.
Huku nyumbani hapajakaa vizuri, kodi unazikusanya zile
Bado anaendelea kuishi.
Hapo tumeshakuelewa, tumeshakuelewa.
unatuma. Sasa dereva tenki mzee. Kwa hiyo mimi nafikiri umenielewa, tunaenda pamoja mheshimiwa mwenyekiti.
Kwa hiyo hii hata wa mafuta akishusha anapewa 250.
Ni achana ila akikaa
Naye hawa hawapo hawapo.
Yaani labda hii 250 mwenyekiti. Mwenyekiti, hawa wanaelewa. Yaani hiyo 250 huwa ni kama mileage, ndio maana inapewa kwa dola, ile upewi kwa shilingi. Yaani kama hela ya kutumia Kongo wakati unasubiri position, ama uende ukapakilie mgodi huu au hapo hapo ulikoshushia au subiri utarudi. Yaani hivyo ndio hivyo ilivyo. Upewi Tanzania hiyo. Hiyo unaenda kupewa Kongo na unapewa kwa dola wakati unasubiri mzigo.
Wakati unasubiri mzigo.
Sasa dereva tenki anasubiri mzigo gani?
Kwa hiyo hana overstay.
Hana hiyo, yeye hana, yani hiyo hana. Automatically yeye mwenyewe wala yeye hawezi kuidai.
Overstay anayo ila hana ritani.
Overstay anayo.
Ila hana ritani.
Kama akisubiri kushusha.
Tupe mkono mwenyekiti.
Kama akisubiri kushusha baada ya siku 14.
Kushusha. Anapewa.
Sikilizeni, sikilizeni, msifanye hivyo. Haiwezi kuchanganya, iko clear sana. Sikiliza, ngoja tuweke clarification ya hii. Subirini kidogo.
Hebu ngoja kiongozi, karibu.
Ya mwenyekiti, hilo jambo halichanganyi hata kidogo. Tumesema overstay ni baada ya kuwa amekaa siku 14. Maanake dereva wa tenki na yeye ataanzia kiwango hicho hicho, kwa sababu madereva mnaoendesha matenki mnashindwa kuelewa kitu kimoja. Labda mimi niwaulize hivi, mkienda hotelini unaulizwa wewe unaendesha gari gani? Mkienda lodge mnaulizwa wewe unaendesha tenki, unaendesha open? Mnaulizwa hivyo? Tunazungumzia matumizi ya kila siku. Wewe kwa hiyo dereva wa tenki ukilipa hicho kiwango, tumesema ni baada ya siku 10 na maana yake ukikaa baada ya siku 14 na wewe utakuwa tayari unatakiwa ulipe ile overstay. Hapo tumeelewana jamani? Tumeelewana?
Kuna wengine unakuta overstay baada ya siku 7.
Tumesema ni yani kama alikuwa anakulipa baada ya siku 7 ni sawa sawa, itaendelea, na wale ambao wanalipa zaidi ya hiyo bado itaendelea. Sitegemei kama atashusha, kwa sababu hata kabla ya kikao hiki yeye alikuwa anakulipa vizuri. Kwa hiyo hatutegemei yeye tena baada ya makubaliano yeye atashusha. Kawaida kwenye normal practice haiwi namna hiyo, si ndio? Tumeelewa? Kwa hiyo kiwango wataanzia hicho hicho, isipokuwa wao ili waweze kudai. Yule anayelipa baada ya siku 7 hakuna shida. Lengo letu hapa tumezungumza sana, tumesema tunataka toe hawa walioko chini kabisa huku, si ndio? Angalau waje hapa juu. Na ndio maana tulitaka tungechukua yule anayelipa vizuri zaidi, mgogoro ungekuwa ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo tumejaribu kuangalia wastani, si ndio jamani? Kwa sababu mimi najua, mimi nimefanya matenki, ni kampuni chache sana zinazolipa zaidi ya 800,000, 900,000. Walio wengi wanalipa chini. Kweli sio kweli? Emmanuel Matenki, kweli sio kweli? Ndio hivyo, nimeona nifanye clarification. Kwa hiyo hakuna mgogoro hapa. Yule ambaye analipa zaidi ya hiyo pesa, maana yake ataendelea kulipa hivyo hivyo kama kwa utaratibu ule wa zamani.
Kabla sijakupa aroraisi issue
Tumeelewa?
kwamba kuna nini, tuliweke vizuri, tuwe na uelewa pamoja. Yani tukitoka hapa, yani tusiwe na understanding tofauti. Unataka kuelezea katika hilo? Madereva, maelezo ya kiongozi yako sawa?
Ndio.
Kaka zangu transporters, uelewa ndio huo? Ndio huo uelewa?
Ndio, ndio.
Nataka nieleze kidogo mheshimiwa.
Sawa.
Sasa mimi unapoona mwenyekiti kikao kinavyoendeshwa hiki kinakuwa kikao ndani ya kikao. Kwa sababu hawa tulishawapa nafasi ya kuongea na wale wakaja na majibu. Na sisi ulitupa nafasi ya kuongea na wale wenzetu tukaja na majibu. Sasa ile formula yule mzee anayesema minimum na maximum plus tupate nani, tupate jibu. Sasa tukianza kukaribisha hawa tena waanze kuwauliza wale, Tenki nasemaje? Au wewe mpaka ujiridhishe na wale. Sisi maana yake wakwetu hawapo hapa. Kuwauliza haya maswali, je, mmeelewa? Je, mnakubaliana na hili? Hawapo. Kwa hapa ni maana kikao inaitwa ndani ya kikao, wao walishakuja na maelekezo ambayo walishakaa nao hao wakapendekeza yale. Sasa tujadili kati ya 6 na 9, kati ya 10 na 15, kati ya siku 15 na siku 20, ndio tujadili hizo. Tukishindwa kufika mwafaka, sisi tulitoa maamuzi kwamba
Umeona alichofanya yule?
Sasa lakini hayo lakini sasa ni makosa yao hawa.
Yule ananiambia Subiri. Ukipakia kopa, si ndio? Unalipwa hii hela. Yeye anasema hapana. Ni ukifanyaje?
Sasa lakini hizo misunderstanding walishazifanya wao na wale. Sasa watageuza sasa hizi hapa tena. Tena waseme 450 au 700.
Sijaona kama kuna kitu.
Anaposema yeye kama anapomkaribisha yule azungumze, maana kama hakuelewa au anataka aongezee zaidi, hautaweza kubadilisha kauli.
Mimi nafikiri mwenyekiti, kilichopo mezani ndio tuzungumzie.
Tuzungumzie vile ambavyo tulishavileta hapa.
Wanatoa hiki tulichokiomba ama hawatoi, ili tuwarushie watu wetu kwamba bwana wamekataa. Japo sisi tumeshuka sana mpaka hicho kiwango ambacho unakiona kiko hivi.
Na pili, mimi mheshimiwa nilikuwa naomba hawa jamaa wao proposal yao na proposal yetu, wao hawajashuka, wao walipokuwa ni pale pale.
Sisi tumeshuka sana.
Proposal waliokuja nayo wao walikuja nazo za ni tofauti, yani vitu vitatu tofauti. Walikuja na siku kwa siku, kwa percentage na kwa trip. Sasa sisi tukawa tumechagua ya kwa per trip. Kwa hiyo per trip ya kwetu na per trip ya kwao ndio pana kidogo hapajakaa sawa, lakini zile zingine method zingine tuliziacha, tumetumia method moja ya kwa per trip. Tuko kwenye 900,000, sisi tuko kwenye 6. Ndio itakiwa labda hapo tuzungumzie.
Unajua tulisahau kusema tu hata ile ya percentage tulikubali. Ni sema.
Samahani.
Yes, sikilizeni bwana. Mnaona nyie mnasema wale wasiongee. Lakini nyie mnaupiga
mwingi.
Kikao kitaharibika.
Mwenyekiti, naomba
Sorry mheshimiwa. Samahani mheshimiwa.
Umesikia?
Sisi tunaongea kwa viongozi na wao sio na meza hii yani.
Yes, sikilizeni. Hawa viongozi wakati mwingine hawa inaweza ikafika hatua, si ndio? Kwa sababu jana nisipokuona hapa, si ndio? Nikasema labda umekimbia. Umeelewa? Alafu baadaye ninamuuliza nani RC anambia ameomba idhini, ana shida. Kwa hiyo mimi lengo langu na la kukaa hapa, si ndio? Ni wote tuwe kwenye ukurasa
mmoja.
Au tuseme si kama serikali tumesikiliza pande zote, si ndio? Alafu tutatoa mwongozo. Umeelewa? Lakini kuna sehemu inaweza ikafika Shubeti, huwezi kufanya kazi peke yako, si ndio? Mimi kama katibu mkuu siwezi kufanya kazi peke yangu huko, na nyie mkijitia umepanda peke yenu hamtofanikiwa, umeelewa? Lakini tukiwa wote, umeelewa? Na hujui nani anaweza akatuvusha. Subeti inaweza ikagoma, si ndio? Alafu akanyanyuka mwanaume mmoja kule, si ndio? Akasema nilikuwepo na tulikubaliana. Jamaa acheni za kuleta, tunapita njia hii. Kwa hiyo ndio maana mimi ninajua tuna kazi nyingi za kufanya, si ndio? Lakini lazima tukubaliane au tukubaliane kutokubaliana. Na tunatoka Zega Ilali. Mimi naona tuko vizuri. Mimi naona tuko vizuri. Yaani sijui yani kwa nini tunakuwa na wasiwasi. Leo Mzee Lema, watu unajua ukishakuwa
Nashukuru. Nashukuru kwa
Ni woka mashine.
Naomba nashukuru kwa nafasi ulionipa. Ukweli mimi naona tufika mwafaka kwa sababu wale wamekuja na proposal na sisi tumekuja na proposal. Ombi langu, wale wako kwenye mileage 900,000, sisi tuko kwenye mileage 600,000.
Kwa hiyo inaifuta ya 400,000.
Hiyo 400,000 futa. Achana nayo. Wako kwenye, sisi tuko kwenye 600,000, wao kwenye 900,000. Tuko pamoja. Tunaomba utusaidie kwenye hilo la 600,000 na 600,000 ili tufikie mahali tuafikiane. Tutoke kwenye 500,000 tuje, sisi tuko kwenye 300,000. Mwenyekiti, umesemaje? 300,000 na wao wako kwenye 500,000. Hebu naomba uliandikie mwenyekiti.
Alishaandika.
Shaandika. Alafu tuko kwenye $5 na $10. Ni vitu vitatu tu. Tukiweza kufika hapo Naomba ushauri wako.
Na siku 14 na siku 20.
Na siku 14 na siku 20.
Na dola 250 na dola 200. Bado yako mengi, kuna dola
Yaani
Ah, subiri, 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 subiri.
250 na dola 200.
overstay.
Lakini dola 100 ukiichange pale Kasumbalesa Kongo, yani ile kilomita 100 kwenda Kasumbalesa, kutoka Kasumbalesa upande wa Kongo kwenda Lubumbashi, yani sijui japo mimi sina education, 2 days imeisha. Lakini bado matajiri wanakwambia hela ni nyingi. Sisi ile hela haturudi nayo baba. Kwa mfano mimi na miezi 5 nimeenda nimerudi, nimeenda 2021. Lakini nimepewa dola 70 mpaka narudi. Juzi hawa mabwana ndio walikuwa wananisaidia kula. Huyu nani Mgodoka na bwana mdogo anaitwa nani hapa? Yaani natumia nguvu ya hoja. Yaani mimi vitu vyangu ambavyo nilikuwa nakula vitu viwili tu kama ya Kirina, vumbi na upepo. Lakini ukiwaambia matajiri wanakuona wewe kama kichaa. Kama huyu bwana alivyokwisha sema tuachane mambo sijui ya vitu vimepanda. Mimi naongelea Kongo. Hapa Tunduma kuna organization atakupa 500 hata amekutukana. Utakula. Kama siku zile nimekula kwa viongozi wangu wale. Kongo hakuna muamala. Wewe unaona dola 250. Ukichange hapa labda kama tufanye 600,000. Ni masaa mawili Kongo. Alafu turudi kwenye utendaji wa kazi. Unakuta tajiri ananunua gari zingine. Kwa mfano sasa hivi humu wengine tunaendesha, mimi ndio maana nimekataa hata gari ya China kuendesha. Ukitucheki wote afya hapa, wengi figo tumefeli. Sasa basi mtu ananunua gari nyingine used, unakuta imesimama vizuri, lakini na matairi ya huko huko umefanya Ulaya na nini, ikipasuka tajiri akwambia bwana hujui mali mimi nimefanyaje, unaandikiwa lile retread, unanunua tairi mpya. Lakini dereva mwingine anakuta anaogopa. Ndio maana mimi nimefukuzwa hapa kwenye makampuni mengine kwa sababu nimesimama hivi, japo sina elimu, muda kuona naona. Sasa ukija huku baadaye ndio sisi madereva wengine tunakuwa wanafiki. Viongozi wenzetu kama wanatukanwa, sisi tunaona kawaida. Hawa matajiri warudi kanisani na msikitini wakaombe, unachokifanya ni kweli. Tofauti na hapo, kila siku tutakuwa tunaumia. Kama huyu bwana amesema, mimi juzi mtoto wangu amefariki, tajiri ndio trip ya kwanza hii, sijasaidiwa. Anasema mshahara tunakupa. Nimepewa miezi miwili tu mshahara, Januari na wa pili. Huyu bwana juzi amepigana mpaka nimepata 200,000 ya kula. Akamwambia bosi, mimi sitetei tajiri wala sitetei dereva. Huyu umempa 200,000 na siku 8. Akamwambia hamna, unamtetea. Nikamwambia basi bosi, basi tufanye siku 10. Hapa sasa hivi nakula kwa hao viongozi. Lakini matajiri ukiwaambia wanakupa gari mpya, atakavyoongea wewe Mungu apendi, CD nasubiri. Sio kwamba tunawachana. Kuna matajiri wengine ana urafiki na dereva. Hata akisikia bwana umevamiwa anakupa pole, wengine hamna. Ukija unawekwa hapa, hamna gesti, hamna nini, kila kitu yeye anaangalia. Haya, unanipa gari haina jeki, haina wheel spanner, haina pipe ya upepo. Sawa, hiyo tunaweza kutafuta kiakili kidereva. Lakini ndio kama hivyo. Mimi nimetoka Kongo, nimeenda Tanzania, nimechukua unity. Wanazijua wao matajiri. Nimeenda nimefunga mimi mwenyewe.
Naomba tufike kwenye conclusion mwenyekiti yetu.
Sasa bado mnasema oh, madereva unawalipa 400,000. Hiyo si change quota ya mwanafunzi kwenda shule.
Wa vyama vya wamiliki ametumia neno moja kusema ile ritani ni bonus. Mimi nitaipinga kidogo hiyo bonus, na walivyopendekeza wao kutaka 300,000. Hiyo 300,000 ni viwango ambavyo vilikuwa vinalipwa miaka 2016 kwenda chini, ingawa bado wanavilipa hadi sasa, lakini ni kuendelea kumuumiza dereva. Mzigo wote unaotoka maeneo ya Kongo, Zambia, hususan Kopa, ndio maana unakuta madereva wamekuwa wakitekwa sana, wanauliwa kwa ajili ya Kopa. Kwa mkisema msimame na kiwango hicho cha 300,000, bado huyu dereva mtakuwa mmtendei haki. Kwa hiyo mnapotumia neno bonus, mimi naona kidogo halipo sawa sawa.
Kwa nini?
Sawa sawa. Neno bonus, kuna baadhi ya hao wamiliki alikuwa na siku za nyuma analipa ile litani kavu 300,000, anakulipa kwa tani. Kwa hiyo anaweza akakulipa hadi 400,000 hadi 500,000. Ametengeneza tena kitu kinachoitwa bonus, anakulipa hadi 900,000, inakuwa 900,000 au hadi milioni, jumla ya yote ule mzigo wa kurudi. Na nafikiri mheshimiwa mwenyekiti hapo Sitamtaja ila ni mwanachama kabisa kwenye chama chako. Kwa hiyo bonus aliitengeneza vipi ili uipate ile 900,000? Umerudi hujapasua tairi, umerudi yani hamna hasara, damage ndogo ndogo kwenye gari yako. Gari anaingia kukagua gari iko safi, ile pesa unaipata. Lakini leo tukisema eti hii pesa itakuwa ni bonus 300,000, ule mzigo na shida sana waheshimiwa.
Okay, tumekuelewa.